Wananchi ambao ni wazawa wa wilaya Handeni mkoani Tanga wametakiwa kuwa mstari wa mbele kujitolea kwenye masuala ya maendeleo badala ya kuitegemea serikali kufanya kila jambo kufanikisha mambo yao. Rai hiyo imetolewa na mkuu wa wilaya Handeni Toba Nguvila wakati akipokea vifaa vya ujenzi vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 5 vilivyotolewa na kikundi cha WhatsApp cha Marafiki wa Handeni na kueleza kuwa wazawa wanatakiwa kuwa mstari wa mbele kuonyesha mfano wa kuleta hamasa kwenye kuchangia masuala ya maendeleo.
Hili jambo ambalo Marafiki wa Handeni mmeamua kujichanga ili kuja kubusti maendeleo ya wilaya yenu ya Handeni. Wengine wanaendaga wanajisahau huko. Wa kuitengeneza Handeni, ndugu zangu, ni wana Handeni wenyewe, sio mtu mwingine. Msifikiri kuna miujiza ya huko duniani mtu anaweza kuletea hapa. Hapana. Charity begins at home.
Mwenyekiti wa kikundi hicho cha Marafiki wa Handeni Mariam Munirwa amesema wameamua kujitoa kwa ajili ya Handeni, ambapo katika kundi hilo wapo wazawa na wakazi wa wilaya hiyo, ambapo kwa pamoja wameamua kuchangishana fedha hizo kama anavyoelezea.
Tumechangia rangi kwa shule ya sekondari ya Sindeni ndoo 20 na kwa shule ya Misima sekondari tumechangia simenti mifuko 100, tumechangia rangi ndoo 20. Kwa upande wa hospitali tumechangia rangi zenye jumla ya shilingi 800,000, ambapo tumekusanya jumla ya shilingi milioni 6 na elfu 73.
Kaimu mkurugenzi halmashauri ya mji wa Handeni Fabian Masawe amewahakikishia wanakikundi hawa Marafiki wa Handeni kuwa vifaa vyote walivyonunua vitatumika kama ilivyokusudiwa ili kuweza kukamilisha ujenzi wa maeneo yote.
Niahidi kwamba misaada hii ambayo tumepewa, ambayo ni Watanzania wenzetu na Marafiki wa Handeni, niahidi kwamba tunaenda kuitumia kwa uaminifu sana na kwa uadilifu. Lakini pia naomba nitoe wito kwamba jamii ya Wanahandeni waendelee kujiunga kwa wingi na tuendelee kuchangia, kwa sababu wenzetu wametupa chachu na wametuonyesha njia na mwanga.
Mwenyekiti halmashauri ya wilaya Handeni Musa Mwanyumbu na mganga mkuu wa hospitali ya mji wa Handeni Hudi Shardadi wamesema Marafiki wa Handeni wameonyesha njia ya mafanikio kama wazalendo.
Kweli wametuonyesha njia na sisi tutajiunga, lakini Mungu pia pale walipotoa basi awaongezee.
Kwa msaada huu ambao tumeupata leo, ile maabara yetu inakamilika ndani ya mwezi huu ili ianze kutoa huduma mwezi ujao. Kwa hiyo Mei Mosi pengine tutakuwa tumeanza kutoa huduma kwenye lile jengo.
Kundi hilo la WhatsApp limetoa mifuko 100 ya saruji, ndoo kubwa za rangi 70 na makopo madogo ya rangi 9 wenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 5.
Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.